Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo na bara la Afrika kwa ujumla ni mchezo ambao utachezeka katika uwanja wa Manungu, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote zimeweza kujiandaa tayari, na kwa upande wa makocha wote wameweza kuthibitisha tayari kwamba vikosi vipo tayari kwenda kupambana siku ya leo katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club na wao tunaona wapo tayari kwenda kucheza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba itawakosa nyota wanne muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Tukienda kuongelea nyota hao ni kutokana na mchezaji Peter Banda ambaye kwa sasa anashiriki mashindano ya AFCON siku ya leo, atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukiachana na Peter Banda, mchezaji mwingine ambaye atakosekana hii ni kutokana na majeruhi ni wachezaji watatu. Hapa tukienda kumwongelea Tadeo Lwanga ambaye anaanza kurecover taratibu. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis ambaye amepata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, na mchezaji mwingine ambaye atakosekana siku ya leo ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo hao wote wameweza kuachwa dawa wakiangaliwa na madaktari kwa ajili ya kufanyiwa matibabu maalum mara baada ya kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itapata ushindi dhidi ya Mbeya, dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, hebu gonga like hapo chini kisha tuambie kwa upande wako unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda goli ngapi? Nenda eneo la comment, dondosha utabiri wako siku ya leo, Simba atashinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar? Kama kawaida, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Tukienda kuanzia golini kama kawaida, basi atasimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao ameweza kuonyesha kiwango bora sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa siku ya leo golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Kama kawaida, Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao kocha Pablo Franco Martin anapenda kuutumia sana, kwa sababu ni miongoni mwa mfumo ambao Simba inapokuwa inashambulia basi inakuwa na wachezaji wengi, huku ikiwa ina defense, yani kuzuia, inakuwa na orodha ya wachezaji wengi nyuma. Kwa hiyo kwa upande mwingine mabeki wanne wa Simba siku ya leo ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Shomari Salum Kapombe, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba. Na fullback namba 3 wa Simba siku ya leo ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala. Na center back, yani beki namba 4 wa Simba siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la usi mwingine ni Joash Onyango. Lakini kwa upande wa namba 5 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta wa wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo. Viungo wakabaji wawili wa Simba siku ya leo ni kama ifuatavyo. Namba 6 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Sadio Kanouté, na namba 8 wa Simba siku ya leo atakwenda kucheza mchezaji Larry Kamucha Chabwale. Hii ni kutokana na mchezaji Jonas Gerard Mkude kuumia. Kwa hiyo Bwaja siku ya leo atakwenda kusimama namba 8. Na viungo watatu wa Simba wa mbele ni kama ifuatavyo. Namba 11 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango kizuri sana ndani ya kikosi cha Simba siku ya leo atakwenda kusimama namba 11. Na namba 10 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, kwa mara ya kwanza anaanza ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kusajiliwa. Hii ni kutokana na kila kitu kukamilika, yani usajili wake umeweza kukamilika, basi siku ya leo Chama ataanza namba 10. Na namba 7 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Bernard Morrison, mzee wa kukera, siku ya leo atakwenda kusimama namba 7. Hao ndio viungo watatu wa Simba ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuanzisha mashambulizi katika mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande wa striker wa Simba siku ya leo, basi namba 9 atakwenda kusimama Meddie Kagere Terminator. MK14 siku ya leo atakwenda kusimama namba 9, mmoja kati ya wachezaji ambao wanajijua lango sana, wanajua kushinda. Siku ya leo atakwenda kusimama namba 9. Na wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, Kutakuwepo na Israel Patrick Mwenda, kutakuwa na Pascal Seji Wawa, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke, kutakuwa na Hassan Dilunga, kutakuwa na John Raphael Bocco, kutakuwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu, bila kumsahau Mzamiru Yasin Selemba. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba siku ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Bwana, kwa booster hii ya Simba tuambie unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.